And I've been told to start saving. Couple pounds on my back that be weighing me down. I be feeling the guilt when I choose myself. Wanna act on my age, this money ain't about you. They watching from the top, you. You're supposed to be the one
Mambo vipi?
You
Poa. Kwa shwari kabisa. Sawa, karibuni katika semina yetu hii ambapo leo tunaenda kujifunza about trading na wapongeze pia kwa kufika kwa wakati. Sasa kipengele kikubwa ambacho naenda kukifundisha leo ni kipengele kimoja, kipengele cha kujua saikolojia ya chart. Naamini kila mtu atakuwa amefungua tayari DEX Screener yake. Kama tayari chart imeshafunguka DEX Screener katika token husika ndio ifungua hapa, naomba uweze kunionyesha, nataka tuende pamoja.
Money and I go spend it again. Let me be reckless. I ain't check my account, I'm too scared, but money on my mind, no credit. Make money and I go spend it. Make money and I go spend it. Take money and I go spend it. Take money and I go spend it. Make money and I go spend it. Make money and I go spend it.
Okay, so kwa sababu kila mmoja ameshaweza kufanikiwa kufungua chati, twende direct kwenye kitu ambacho nataka tukajifunze siku ya leo. Of course tunaenda kuangalia about saikolojia ya chati. Naamini kila mmoja amekuwa akifanya trading, lakini changamoto kubwa imekuwa kujua muda sahihi wa kuingia sokoni. Unajua katika biashara yoyote unapokuwa unaifanya bila kuwa unajua changamoto zilizo katika hiyo biashara na faida zilizopo, ni ngumu kufanikiwa katika biashara hiyo. Zaidi katika trading ya cryptocurrency, sasa upande huu wa shitcoin trading, kigezo kikubwa au kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifahamu hasa hasa ni kujua muda sahihi wa kuingia sokoni na muda sahihi wa kutoka. Ila mimi nitakachoenda kukifundisha leo ni saikolojia ya market. Unajua 80% ya trading ni psychology. Sasa saikolojia ni uwezo wa kupembua, kujua kwamba kipi ni kitu sahihi na kipi sio kitu sahihi. Hiyo ni psychology. Ukiweza kujua kwamba hapa natakiwa niingie na hapa sitakiwi kuingia, hiyo ndio saikolojia yenyewe ya trading, na ni kitu ambacho watu wengi hawakufundishi katika trading. Sasa hii ni chati ambayo kila mmoja anayo katika simu yake. Sasa katika unapokuwa unakutana chati ya hivi, unapokuwa unafanya trading, aidha unafanya research ya kukagua ipi ni sarafu sahihi kwa ajili ya kuifanyia trading, unatakiwa kujua kwamba wapi natakiwa niingie. Ninapoitazama tu chati yangu hapa, natakiwa nijue kwamba wapi naweza nikawekeza kiasi changu na wapi naweza nikatengeneza faida. Nitolee mfano, maybe nikinunua sarafu moja hapa ina thamani labda ya $1, nikasubiri mpaka imepanda hapa, maybe hapa nikanunua kwa $10. It means nimechukua dola moja moja 10 nimeziweka hapa katika hii sarafu. Itakapopanda kutokea hapa kwenye $1 mpaka $10, ina maana katika kila $1 nitakuwa nimetengeneza $10. Umeona? Kwa hiyo ina maana ikipanda nitakuwa nipo katika situation ya nini? Situation ya faida. Ni the same na tunaona hii chart yetu hapa nyuma. Hapa nyuma ni kipindi iko deep. Kwa deep ni kipindi ambapo ina thamani ya chini. Kuna mtu alinunua kipindi kwa hapa chini, si ndio? Aidha tuseme umeweka $10 au $100 au $1,000. Huyu mtu aliyenunua hapa, sarafu ilipokuja kufika hapa juu alikuwa ametengeneza faida. Katika trading huwa tuna rula ambayo tunaitumia kwenye trading. Rula hii inatusaidia kuchora. Na mimi hata kila mtu kwenye DEX Screener yake hapo anaona. Rula yetu ni hii. Hii rula naitumia kuweza kucalculate kujua kwamba kutokea sarafu hapa ilipoanzia mpaka hapa ilipofikia, iwapo ningekuwa nimewekeza kiasi changu chochote, aidha ni $10 au $20, ningekuwa nimetengeneza faida ya kiasi gani. Tukiona 400% maana yake ni nini? 400% ni sawa sawa na ningekuwa nimewekeza mtaji wangu, ningekuwa na faida ya 400% tokea hii sarafu hapa mpaka kuweza kufika hapa. Na hiki ni kitendo ambacho kimefanyika ndani ya muda mfupi uliopita. Dakika 5 tu zilizopita hii sarafu imeweza kupanda kwa asilimia hii. Ni kitu ambacho huwezi kukipata kwenye biashara yote kwa sababu thamani yake imepanda kwa kiwango kikubwa, lakini ni kwa muda mfupi zaidi imeenda 400%. It means kwamba kwa mfano kama hapa ningekuwa nimeweka $100 mpaka kufikia hapa ningekuwa nina $400. Ina maana hiyo ni faida tu nilikuwa nimetengeneza kwa huu muda mchache. Sasa kipengele kinachofuata, nataka twende tukajaribu kufanya trading pamoja. Nataka tukajaribu kufanya trading pamoja kwa sababu kila mtu tayari ameweza kufungua DEX Screener yake. Sasa tunaenda kufanya trading pamoja. Sasa unapofungua chart yako, cha kwanza unatakiwa kuipunguza hivi, yani uhakikishe unaweza kuiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo itakufanya uweze kujua soko limeendaje, aidha lilikuwa liko deep sasa hivi limepanda, au lilikuwa liko juu sasa hivi sitakiwi kufanyaje kuingia. Huwa tunaingia pale tunapoona soko lime sell, yani lipo chini, ili uingie usubirie kupatengeneza faida ikiwa nini, ikiwa ipo juu. Kwa mfano chart kama hii, mimi nikiangalia kwa haraka haraka hainiruhusu ninunue. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia trending yake haionekani wapi ina mwelekeo, ni kama vile inapanda, ni kama vile inashuka. Sasa nikikutana na chart kama hii siwezi kufanya maamuzi yote katika hii trade, lazima nikaangalie sarafu nyingine ambayo nitakutana nayo trending yake ni nini, Ni trending ya kupanda. Let's say kwa mfano hii hapa, mfano mzuri tumeupata. Ukiangalia token kama hii ilianza kwa kupanda kama unavyoweza kuona hapa. Ilianza hapa ikapanda, ikashuka, ikapanda, ikashuka. Lakini hapa ime drop sana. Tunachokuja kukiona imejaribu kupanda ika drop, lakini huku ilivyokuja kupanda tena imevunja ile ilivyopanda mara ya mwisho imevunja. Tunaita yani imevunja tuseme uzio huu wa mara kwanza ilipokuwa imeishia, imevunja imeenda juu zaidi. Umeona hizi candlestick. Kwa hiyo hiki ni kiashiria kimojawapo cha kutufanya kwamba tuitrade token ina uwezekano wa kuweza kupanda kutokea hapa kwenda juu zaidi. Kwa hiyo token kama hii tunaweza tukainunua kwa pamoja hapa sasa hivi, then tukasubiri kuchukua faida ikiwa almost, tuangalie tunaweza tukachukua faida ya asilimia ngapi. Kwa mfano maybe tukichukulia hapa hii tunaenda kuitrade wote live hapa, then tunaweza tukaja kuchukua faida hata tu ya 100% hapa. Maana yake ni nini? Ni kwamba hata kama mtu mwenye mtaji wa dola 100 mpaka inafika hapa atakuwa na faida ya dola 100 nyingine. Dola 100 ni almost 260,000 kama 70,000 hivi. Kwa hiyo it means ni hela ambayo unaitengeneza kwa dakika chache hapa hapa tukiwa live. Kwa kila mtu afungue hii hapa, then tunaenda kuitrade kwa pamoja wote live. Ukiangalia hapo kwenye DEX Screener nahisi ni token ya tatu. Okay, so nisije nikawa naendelea mwenyewe kufundisha afu kuna watu labda kuna sehemu hawajanielewa. Sasa ni session ambayo nataka nisikie maswali kulingana na kile kidogo ambacho nimekifundisha hapa. Kwa kama kwa yoyote mwenye swali kuhusiana na saikolojia chart ninayofundisha hapa na swali lolote linalohusiana na trading, awe huru kuuliza. Karibuni. Okay, karibu.
Kujua kwamba ni kitu gani huwa kinaashiria kwamba huu ndio muda sahihi wa kuingia sokoni au kutrade.
Okay. Swali lake katu. Swali lake limeuliza kwamba ni kitu gani kinamwashiria au atajuaje kwamba huu ni muda sahihi ambapo nafaa niingie sokoni kufanya nini? Kufanya trading. Huwa tuna vigezo vingi ambavyo tunavizingatia. Kigezo cha kwanza, kuna kigezo cha kuangalia market cap. Market cap ni jumla ya mtaji uliopo katika token hii. Tukiangalia kwa mfano kama hii token market cap yake ni 100,000. Kigezo yani katika tunapokuwa tunaangalia vigezo vya kuangalia token sahihi, huwa tunaangalia market cap zianzie kuanzia mtaji wa 100,000 kuendelea mbele. Market cap ni nini? Ni jumla ya wawekezaji wote waliowekeza katika hii token. Tunakuja tunapata total yao ni hiki kiasi. It means kama kuna wawekezaji wengi wamewekeza mpaka hapa zimefika dola 100,000. Hiki ni kiasi kikubwa, hicho ni kigezo namba moja ambacho hii token inakuwa tunaweza tukasema tumeiverify kwa kigezo namba moja. Kigezo kingine tunaangalia tabia za chati. Tukiwa tunaona mwelekeo wa chati ni wa kushuka lakini unaonyesha dalili ya kupanda, hicho ni kigezo cha kujua kwamba huu ni muda wetu sahihi kununua, kwa sababu tunaonyesha kiashiria cha hii token kwenda juu. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona market cap yake ipo juu. Kitu kingine kuna huku chini tunaangalia watu hao ambao wanaitwa buyers and sellers. Tunapokuwa tunaona huku chini, tunaona hapa chini, unapoona watu wanakuwa wanauza kwa amount tofauti tofauti, tunaona watu wananunua kwa amount tofauti tofauti. Hawa wanaoonekana chini, hawa ni buyers and sellers. Ni mtu kama wewe, kwa mfano unaona huyu wa mwisho, huyu ni mtu amenunua dakika hii saa hii kwa hii hapa dola 11. It means tunajifunza nini kingine kwamba mtu anaweza akaanza na mtaji wake wowote, aidha ni dola 10, ni dola ngapi, na akafanya trading. Huyu ameuza, huyu amenunua. Kwa muda wote mtu anaweza akaingia, muda wote mtu anaweza akauza. Kwa hiyo tunapoona kuna hiki kitu kinaendelea, it means tafsiri yetu inatuonyesha kwamba hii token ni token sahihi, na iwapo niwekeza hela yangu nitaweza kuitoa, kwa sababu kuna changamoto moja ya kununua token hapo huwezi kuiuza. Kwa hiyo kama kuna watu wanauza na wananunua, hicho ni kigezo kingine sahihi cha kutufanya kwamba tuijue token ni muda sahihi wa kununua, lakini ni token salama na safe sana kwetu. Na mimi nimekujibu. Mtu mwingine mwenye swali, muona mkono pale, karibu.
Asante sana. Tumeona trading ni biashara ambayo ina faida kubwa sana, lakini swali la msingi ambalo ningependa kukuuliza, cha kwanza ni kitu kipi cha kuzingatia katika trading kwa mtu ambaye anaanza? Lakini ikiwa kama ni biashara ambayo ina faida sana, mtu anawezaje kupata elimu ya kujua hivyo vyote ambavyo ulikuwa unatuelekeza hapa? Aidha kuna shule ya trading, otherwise anapata online education au wapi anapatia hiyo elimu. Lakini kingine, biashara yote ina faida na hasara. Nilikuwa natamani kujua ni makosa yapi mtu ambayo akiyafanya katika biashara hii inaweza kumpelekea mpaka yeye akapata hasara.
Sawa, swali zuri sana. Ameuliza kwamba kwanza, swali zuri ambalo nimelipenda ni kuhusiana na faida na changamoto tuseme. Kitu chochote chenye faida kina changamoto zake. Kwa hiyo hatuwezi tukaongelea upande mmoja tusiongelee upande mwingine. Katika trading kuna faida na hasara. Faida ni iwapo nitanunua token yangu hapa ipande mpaka hapa niuze.
Hasara ni pale ambapo nitanunua token yangu hapa, badala ipande mpaka hapa, market ikageuka ika drop chini. Utofauti uliopo tu katika biashara ni kwamba ina uwezo ikashuka ikaja ikapanda tena. Umeona kwa mfano kama hapa ilishuka ikapanda tena, it means mtu aliyenunua huku ikashuka mpaka hapa, aliyenunua hapa ikashuka mpaka hapa, ilipofika hapa alikuwa yupo katika hasara. Ndio kusema alikuwa labda amepoteza hela yake, lakini kitendo cha kupanda kutokea hapa kuja mpaka hapa, yani ilivyocheza huku mwisho ikaja kupanda, huyu mtu hela yake inaanza kurudi kwenye faida. Ni tofauti na kwamba ikishuka labda ndio hela yangu sijui nimeichoma nimeipoteza. No, soko linavyogeuka kuanza kurudi juu. Kwa mfano kama ulikuwa umewekeza dola 20 yako imeshuka maybe imebakia labda dola 5. Kipindi soko linaanza kupanda taratibu kurudi sehemu uliponunulia, zinakuwa zinarudi, utaona zimekuwa 7, utaona zimekuwa 8. Kwa nini? Kwa sababu tunapofanya hii biashara hatuweki hela hapa, tunanunua thamani ya kitu. Ndio maana nikatolea ule mfano wa mahindi, sijui wa mchele. Ni hizi token unavyoenda kununua unapatiwa hizo token, unapatiwa thamani, unakaa unazimiliki. Kwa hiyo timii thamani yake ikiongezeka na hela yako kwenye wallet pale itaongezeka, thamani yake ikishuka na hela kwenye wallet yako itafanyaje? Itashuka. Kwa hiyo changamoto zipo, haimaanishi kwamba huku ni faida tu, unaweza kufanya tena ukapata hasara. Kwa hiyo kwa nini tunajifunza hapa? Tunajifunza ili tuongeze wigo wa kutengeneza faida, tupunguze asilimia kubwa za kunini za kuweza kutengeneza hasara, ili tuweze kukuza nini mtaji wako. Ninachokipenda zaidi siku hizi tuna vitu vinaitwa ChatGPT, tuna YouTube, tuna Google, ni sehemu zote ambazo mtu anaweza kujifunza. Unaweza kujifunza YouTube, kuna watu wameweka video nyingi za haya maswala. Hata mimi mwenyewe kwenye account yangu ya YouTube ukiandika Mr Shitcoin utakutana na madarasa mengi yanayofundisha trading. Inaweza ikawa ni sehemu yako sahihi ya kuanzia pale, lakini kuna walimu wengi wanafundisha. Hata mimi naweza nikakufundisha jinsi ya kuanza trading, ukajua muda sahihi wa kuingia. Vitu vya kuzingatia tu, cha kwanza upate knowledge and introduction, uweze kujua unachokifanya ni nini. Cha pili uweze kupata kujua namna sahihi ya kufanya uchunguzi au research ya kubainisha ipi ni sarafu sahihi, ipi ni trading sahihi, ili uepushe kupoteza pesa zako. Fursa unaojifunza ikakunufaisha, isiwe kwa ajili ya kupoteza nini, kupoteza pesa zako. Na mimi nitakuwa nimejibu kama sehemu gani mtu anaweza akaanzia, na nimekushauri uanzie sehemu ambayo ni salama zaidi ili kuepuka kupoteza pesa zako au kujiingiza kwa matapeli. Sawa. Swali lingine? Hamna swali, maswali yameisha. Vizuri, na tuende kwenye part ya mwisho ambayo nimesema kwamba tunaenda kwenye part kwamba nilisema tufanye trading. Sasa nitapita kuangalia kama kila mtu alipress trade yake na trade yake iko wapi. Yes, naona ya token yetu ambayo tulikuwa tunaifanyia research sasa imepanda. Na nataka nijue wangapi mlikuwa mmepress trade na wangapi, kwa sababu kama imepanda, kama mlipress trade wakati ule nawaelekeza, kuna watu tayari mtakuwa mpaka sasa hivi mmepata faida. Ehe, kuna watu mtakuwa mmetengeneza faida hapo hapa live. Kama kuna mmetengeneza faida, naomba unyoshe mkono. Safi. Dada, ulikuwa umeweka kiasi gani?
Mimi nilikuwa nimeweka dola 200 na shukuru nimepata dola 100.
Safi. Piga makofi jamani. Kutoka dola 200 mpaka hicho kiasi nilichokutengeneza sio kitu rahisi. Kumbuka ni live trading ambayo tumefanya research hapa hapa na tumetengeneza faida hapa. Mtu mwingine? Karibu.
Mimi hapa nilikuwa nimeweka dola 50, ila namshukuru Mungu nimepata dola 100.
Safi. Aha, mtu mwingine kama ulifanya trading pale nilipoonyesha kwamba tuingie hapo, uzuri chart yetu imepanda sasa hivi. Kwa hiyo niambie umepata kiasi gani kama ulitrade yoyote? Hakuna. Safi. Sasa niwapongeze kwa muda wenu, na nachowasisitiza ni kwamba tufanye research au tujifunze sana sana knowledge ya kuweza kujua muda sahihi wa kuingia na muda sahihi wa kutoka. Trading inaweza ikawa ni fursa au ni ajira kwako iwapo utaijifunza in deep zaidi na utafuatisha kila kitu ambacho umeelekezwa aidha na mentor wako kwamba muda sahihi wa kuingia ni upi, kitu gani nizingatie ili uwe salama zaidi. Kwa hiyo tutasimama kwa pamoja, tutapiga makofi, afu moto wetu ni mmoja, tutasema wote shitcoin can change your life. Tusimame kwanza wote kwa pamoja. Shitcoin can change your life. Shitcoin, shitcoin.
Trying to be wise, elevate the bloodline. Daddy had Lotto, and daddy made it rise. And I've been stunning with daddy since the day he died. Been around the world a few times, off of riding lines, but it's a slow ride. I forget to watch the view, ocean go low tide. So did my money too, but I'm up again with all my friends. Crazy, divinely orchestrated.
Trust my timing, I know we'll be alright. I can feel it, I can see it. Got no silver spoon, but